إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدث بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, na tuko katika kitabu al-Janaiz, na leo bado tunaangalia katika masuala ya mazishi, kuzika, na leo tutaangalia kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kama alivyosema muallifu al-kitabu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, kauluhu, kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliposema rahimahullah ta'ala, wal haddu afdal min ash-shaqqi, na al-haddi yani mwanandani yule anayechimbwa chini pembezoni, chini kwa kaburi pale, kwa chini sehemu ya kibla kule, ni bora kuliko min shaqi, kuliko kupasua pembeni hivi, yani kupasua pembeni ya kaburi, bora ile mwanandani pale kuliko kama mfano mnaweka mto mnahitaji ile madraw sijui kama vile kuchimba pembeni hivi ikiingizwa hivi, bora ile hadi ya kuchimba chini pale. Pia wayusannu, na panasuniwa at-ta'miqi, yani kulifanya kaburi kuwa refu kwenda chini. Wayukrahu dafnuhu fi tabut, na panachukizwa kumzika huyu maiti katika sanduku. Maanake Muislamu hawezi kuzika kwenye sanduku, hayakuja hayo katika sheria. Wayaqulu inda wadhihi, na atasema mtu katika kumweka katika lahdi pale mwanandani, atasema bismillahi wa ala millati rasulillahi, yani namweka hapa kwa jina la Allah na kwa kupitia mila au mwenendo wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Na anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad katika sharhi, anasema wal haddu shaqqu fi asfali qabri, haddu ni ile mwanandani ni kuchimba, kutoa sehemu hivi ya kupasua, fi asfali qabri, chini ya kabri, chini ya kabri, min jihati alqibla, upande ule wa qibla, ambao yudha'u fihi almayyit, atawekwa ndani yake maiti. Wayunsabu alayhi laban, na atasimamishiwa juu yake tofali, yani juu ya kabri huko kishafukiwa wakati huo, sio pale ndani. Wa amma shaqqu fa huwa an yashqa fi wasati alqabri, ni kupasua katikati ya kabri. Makanan, kuweka sehemu, yudha fihi, atawekwa ndani yake almayit, maiti. Thumma yudha fihi almayit thumma yudhau alayhi laban, kisha itaweka juu yake tofali. Wa kullu minhuma, na zote njia mbili hizo, lakini huwa saighun, zote ni zenye kufaa kufanyika, lakini ile kule ni bora kuliko hii. Wal haddu afdal min wa huwa alladhi, na haddu ile mwanandani ya kuchimba chini kwenye upande wa kibla kule ni bora. Wa huwa alladhi, nayo ndio ambayo umila alifanyiwa li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alifanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo Rawa Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakamu 3208 fi sunanihi, katika sunani Abu Daudi, katika sunani yake, bi isnadin hasan, kwa isnadi hasan, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema alhaddu lana, alhaddu ni yetu sisi, yani mwanandani ya kuchimba chini ya kabri upande wa kibla kule ni ya kwetu sisi. Kwa shaqu li ghairina, na ile shaqu kupasua ima katikati au pembeni hivi, basi hii li ghairina ni kwa watu wengine wasiokuwa sisi, yani sio katika Waislamu manake. Warawa Muslim, na amesimulia Imam Muslim fi sahihi, katika sahihi yake rakamu 2240, anna Sa'd ibn Abi Waqas, ya kwamba Sa'd ibn Abi Waqas huyu qala fi maradhihi alladhi, alisema katika maradhi yake ambayo halaka fihi, aliangamia, maana alikufa katika maradhi hayo. Alisema alhadu li hadda, niwekeeni mimi hadi, yani mwanandani la chimbwe chini kule.
Upande wa jihad, upande wa kuelekea kibla kule. Halafu wansabu alayya labni, na nisimamishieni mimi juu yangu tofali. Yani kata jiwe tu kisimamisha ndio inavyotakiwa manake. Nasaba uchomekaji hivi, simamisheni usimamishaji hilo jiwe. Kama sunia, kama alipofanya li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kufanyiwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Pia anasema yustahabu, na panapendezeshwa au panasuniwa vile vile, taamiqi alqabri, kulifanya refu kabri kwenda chini, liuslima min nabshi asibai, ili lipate kusalimika kutokana na kuchimbwa na wanyama wawindaji wale, wanaweza wakalifukua wakamtoa maiti. Watausiuhu, na vile vile linatakiwa kufanya lenye nafasi, bihaithu yudha'u fihi almayit, kwa kiasi kwamba atawekwa ndani yake maiti bisuhula, kwa wepesi, basi kupata shida. Rawa Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi fi sunani, katika sunani zake rakamu 3215 bi isnadin sahihi, kwa isnadi sahihi, ana Hisham, kutoka kwa Hisham Ibn Amir radhiallahu anhu qala, amesema jaat al-ansar, walikuja ansari ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ansari wa Madina, yauma Uhudi, siku ya vita vya Uhudi, faqalu, wakasema asabna qarhun wa juhudun, imetusata sisi tabu na shida kubwa kabisa, kuna watu wamekufa wengi. Fakaifa taamuruna, basi taamur, basi unaamrisha vipi? Qala, akasema ihfiru wa ausi'u, yani chimbeni kabri na wekeni nafasi katika hilo kaburi. Waja'alu rijlaini wa rajulaini wa thalathati fi qabri, na jalieni, yani zikeni katika kaburi moja watu wawili watatu au wawili au watatu, mwe mnawazika katika kaburi moja kwa sababu ya wingi wa watu. Hal hadithi refu hiyo inaendelea. Anasema wala yajuzu wadhuhu fi tabuti, na wala haijuzu kumweka maiti katika sanduku, liadmi wurudihi fi sunna, kwa kukosa kuja habari hizo, taarifa hizo katika sunna. Yani haikupokelewa katika sunna kwamba anaweza kuzikwa mtu kwa sanduku, basi haijuzu kufanya hivyo. Wayaqulu inda wadhihi fi qabri, na atasema wakati atapomweka katika kaburi, bismillahi wa ala millati wa ala sunnati rasulillahi, kwa jina la Allah na juu ya sunna za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ambayo rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakamu 3213 bi isnadin sahihi an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma, Allah mwenye radhi yeye na baba yake. Pia rawahu Hakim, na amepokea Imam Hakim, amesimulia fi Mustadraki katika Mustadraki juzu ya kwanza ukurasa 366. Walafdhu, na tamko lahu lake yeye imesema hivi: bismillahi wa ala millati rasulillahi, yani unazika sasa bismillah kwa jina la Allah na juu ya mila za mtume wa Allah. Katika tamko la hadithi yake inasema hivyo. Waqala, na amesema sahihu ala sharti shaykhaini, hii hadithi ni sahihi juu ya sharti ya mashaikh wawili, yani Bukhari na Muslim. Pia wafaqahu Dhahabi, na amemwafiki Imam Dhahabi kwamba hii hadithi ni sahihi. Hadha darasa yetu leo itaishia hapa insha Allah taala. Tutakuja kuendelea kesho tukijaliwa na Allah katika kauli yake wa yustahabu du'a inda alqabri ba'da dafni. Insha Allah hiyo tutakuja kusoma kesho biidhnillah, Allah akituwafikisha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hii tunachokisoma ni namna ya kuzika maiti. Tumeanza mbali tangu mgonjwa mpaka akaja kufa mpaka hapa jinsi ya kuzikwa na kuwekwa mwanandani. Insha Allah taala tutakuja kuendelea mpaka tutapomaliza hichi kitabu, Allah akitupa uhai na uzima zaidi. Tutafuta kitabu kingine tutasoma insha Allah.